Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 14 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2020. Naam, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Naam, ili gazeti la Mwana Spoti Jumatano ya leo tarehe ni 14 mwezi ni wa 10 linatujuza kwamba naam, Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inasema kwamba huyo ni Jadon Sancho, anasema bebeni hawa watu faster. Huyo ni Jadon Sancho asema bebeni hawa watu faster. Aweza kumpa ushauri huyo Social, original Social, amwambia huyo Scholes, amwambia Social kwamba awasajili hawa jamaa kwa kina Jadon Sancho na wenzake. Naam, huko Simba Yanga wapewa Stars, Simba Yanga wapewa Stars. Naam, hapa anasema kwamba huyu jamaa atawakela, ni usajili wa Kaze, asimulia alivyompa kadi Jonas Mkude. Okay, huyo ni striker mpya huyo Kaze kutoka kule nchini Burundi, aliweza kusajiliwa katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Naam, hapa tukiweza kufuatilia mechi za wanajangwani ya wana Yanga. Hii ni Yanga vs Polisi Tanzania. Hiyo mechi itapigwa Alhamisi Oktoba tarehe 22 saa 10 saa 1 usiku. Hiyo ni Yanga vs Polisi Tanzania. Naam, hapa tunaangalia tena itakuwa ni Yanga vs Simba Sports Club, watani wa jadi hao ambao watakutana siku ya Jumamosi Novemba tarehe 7, ambayo game itapigwa saa 11 jioni. Okay, kwenye VPL leo Jumatano ni Namungo vs Kagera Sugar. Hiyo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Kassim Majaliwa. Uwanja wa Majaliwa. Hiyo game la Namungo vs Kagera Sugar itapigwa saa 10 kamili jioni. Naam, viungo Simba wa maliza inshu. Okay, naam, ile gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Romelu awatia huzuni wenzake. Na huyo ni mlinda mlango huyo Romelu wa Manchester United awatia huzuni wenzake. Na amesema kwamba Wenger, Arsenal Wenger, huyo Wenger Mesut acheze. Huyo ni Wenger asema Mesut acheze. Okay, Arsenal Wenger huyo ameweza kutoa ushauri kwamba hatupaswi kusahau huyu jamaa ni wa aina gani, ni bingwa wa dunia na aliyechezea Real Madrid. Naam, huyo ni Mesut acheze. Huyo ni Arsenal Wenger aweza kutoa msisitizo huo kwamba huyu jamaa aweze kucheza katika Premier League Jumamosi Oktoba tarehe 17 saa 1:30 usiku ni Manchester City vs Arsenal FC katika uwanja wa Etihad, ambayo game litapigwa mtanange hapo, manguri wataweza kutambiana hapo kati ya Manchester City na Arsenal. Okay, na tukiacha gazeti la Nipashe la Mwana Spoti kata kio michezo na burudani, twende tuangalie gazeti letu la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba matatani tuhuma za kumpiga mpenzi wake risasi, wivu wa mapenzi. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema kwamba Tundu Lissu ahidi kupandisha mishahara watumishi wa umma. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 7. Mvua yaibua hofu Dar es Salaam, nyumba magari vyazama, barabara zageuka majaruba. TMA yasisitiza bado ipo. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 2 kindani zaidi. Hilo bara ambalo liweza kuikumba jiji la Dar es Salaam siku ya jana, na TMA yasisitiza kwamba bado mvua ipo. Okay, hapa sema kwamba JPM apokea gawio Bilioni 100 mapato ya dhahabu. Kindani zaidi ya taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Kumradhi, JPM Tanzania ina maadui wa rasilimali. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, kwenye michezo, Simba yatabiriwa kufika fainali mabingwa Afrika. Naam. Okay, napendeza. Gazeti la Nipashe kurasa zake za nyuma kabisa hapa inatujuza kwamba Haaland mbadala wa Mbappe Real Madrid. Huyo ni Haaland striker huyo, hiyo ni amekuwa ameenda kuweza kureplace hilo game nafasi ya Mbappe huko Real Madrid. Okay. Muuaji Stars Ntibazonkiza, huyo ni striker huyo aliyosajiliwa katika timu ya Dar es Salaam Young African. Huyo kaze huyo Ntibazonkiza kutoka katika timu hiyo ya taifa ya Burundi. Morrison bado pasua kichwa TFF. Ukitaka taarifa yote ipata ndani humo katika gazeti lako la Nipashe, kurasa za nyuma pande michezo na burudani, humo ndani utapata hilo sakata la Bernard Morrison. Ntibazonkiza wa Yanga ashtua rekodi za mabao, kachezea PA UEFA Cup huku akivaa Ajax na Feyenoord ligi kuu ya Uholanzi. Lakini nini, ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Okay, tuache hilo gazeti, tuna gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumatano kabisa, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wanafunzi 600 wasomea kwenye darasa moja. Okay, taarifa nayo pia utaipata kwenye kurasa wa 3. Kama Vinga atunza jasho la Ronaldo. Okay, hapa nasema kwamba Magufuli ataka soko la madini Afrika nchini. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. TANAPA yaeleza chanzo cha moto mlima Kilimanjaro. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti lako ili la Tanzania Fikra ya Kinifu. Vijana wamlazimisha rais kubadili msimamo. Okay, hapa nasema kwamba mvua yaizamisha Dar es Salaam. Habari picha hii hapo tukiona mafuriko yaliyotokea jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu ila hapa kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inajuza kwamba Nandy ageukia mziki wa Singeli. Okay, kamati ya maadili ya wakataa wawakilishi wa Morrison. Naam, atasema kwamba Simba Yanga kuongoza kamati ya ushindi Stars. Aha, inapendeza. Ligi kuu bara moto kuendelea kuwaka leo. Aha, ligi kuu bara moto kuendelea kuwaka leo. Okay, tuache hilo gazeti, tuangazie gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Dar es Salaam yasimama ni kutokana na mvua iliyosababisha mafuriko, barabara zafungwa, wananchi waacha magari kutokana na foleni. TMA yatabiri nini? Ukizama ndani gazeti lako la Mwananchi unapata hizo taarifa kindani zaidi. Kampuni ya Twiga yatoa gawio la shilingi bilioni 100. Okay, helikopta kutathmini moto Kilimanjaro. Aha, hapa nasema kwamba Ntibayonkiza neno meno nje nje usajili Dar es Salaam Young African. Okay. Gazeti la Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa mchezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Ntibazonkiza meno nje Dar es Salaam Young African. Okay. Kurasini hit ya wakera rekodi miaka 11 RBA. Okay, hilo ni gazeti la Mwananchi. Okay, tuache gazeti la Mwananchi, tuangalie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya leo ya Jumatano. Hapa inatujuza kwamba mvua yatikisa Dar es Salaam, Lipumba naye kuimarisha kilimo cha alizeti. Hizo ni ahadi za Lipumba. Wanawake wahamasishwa kuwania nafasi za uongozi wa ushirika. Taarifa hii pia utaipata katika ukurasa wa 11. Chanzo cha moto mlima Kilimanjaro kitendawili. Okay, naam, serikali yalipwa gawio la bilioni 100 na Twiga. Ni matokeo ya mkataba wa ubia na kampuni ya Barrick. Magufuli asema mwanzoni hakueleweka, lakini sasa wanaona matokeo yake.
Mwanzoni hakukueleweka, sasa waona matokeo yake. IGP Sirro naye atoa onyo kuelekea uchaguzi mkuu. Ni upi? Taarifa utaipata pia katika kurasa wa pili. Naam. Gazeti la Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba shauri la Morrison la kwama kamati ya maadili, Mwakalebela atoa sababu ni ipi? Ukizama ndani unapata hilo sakata la Bernard Morrison. Ntibazonkiza tutaifikisha mbali Dar es Salaam Young African. Okay, hadi nzuri hiyo kwa wanajangwani. Tuachane hilo gazeti, tuangalie gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Magufuli apiga simu kuomba kula Pemba. Mama Samia naye atangaza mkakati usambazaji wa maji. Magufuli anakubalika. Aha. Taarifa hiyo pia utaipata katika kurasa wa 3. Atembelea misikiti Dar es Salaam, aridhishwa na kasi ya ujenzi. Okay, hayo ni maono ya JPM. Madini yaleta bilioni 100. Inapendeza. Gazeti la Uhuru hili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Saidi Ntibazonkiza afunguka Yanga. Karia ateua kamati ya ushindi Taifa Stars. Okay, mkataba wa Timbonziki Ntibazonkiza ametia saini mkataba wa mwaka mmoja na nusu huko katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African. Okay, naam. Tuachane na gazeti, tuangalie gazeti la Jiji. La Jiji hapa kurasa zake za mbele natujuza kwamba Magufuli amwaga neema Dar es Salaam, atoa agizo, awataka wananchi da waichague CCM iwahudumie. Magufuli naye aweka historia gawio la bilioni 100 Barrick ni matokeo ya mabadiliko sheria ya madini, atoa neno zito. Stamico watoa bilioni 1.1. Okay, ujenzi wa msikiti huko Dar es Salaam wakamilika, Magufuli aukagua. Huo ni msikiti ambao John Pombe Magufuli aliweza kutoa mchango wake na kuweza kuwahimiza Watanzania kuweza kujenga msikiti, nyumba ya ibada. Nao huo mjengo sasa umesha kamilika, nyumba ya ibada. Okay, na tukigeuza nyuma gazeti la Jiji upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Rodiago sitakuwa Neymar mpya. Aha, okay. Mambo 10 winga mpya Dar es Salaam Young African. Mambo 10 ya winga mpya wa Dar es Salaam Young African. KMC na Coastal kazi moja leo VPL. Okay, inapendeza. Twende gazeti la Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa panatujuza kwamba historia juu ya historia. Serikali yatoa bilioni 100 za gawio kutoka kwa Twiga Minas ni matokeo ya kubadilisha sheria ya madini. Naam, huyo ni Magufuli naye asema katika kipindi chake alichofikisha Watanzania wanafaidi rasilimali zao. Okay, inapendeza. Gazeti la Jamvi la Habari linatujuza hiyo taarifa. Haya ni mahaba, naona habari picha hii hapo, sekta ya madini ambayo Rais wetu John Pombe Magufuli aliweza kufanikisha na kupata gawio la bilioni 100 kutoka kampuni ya Barrick. Naam, gazeti la Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba kocha wa Yanga kuanza kazi mara moja. Aha, Rais wa TFF aunda kamati ya ushindi ya Taifa Stars. Naam, napo uko sakata la Bernard Morrison, ngoma bado nzito, Yanga yapiga hodi CAS. Okay, Hispania na Ureno zajipanga upatu kuandaa kombe la dunia 2030. Okay, na ndugu mpenzi Tanzania, hapa tunaangalia gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa pena tujuza kwamba BOT extends application registration deadline. Okay, hapa sema kwamba Magufuli give us Mabibo traders land ownership. Oho. Naam, napendeza. Village seek immediate government intervention see when we turn it back the Echo. Katika kurasa wa nyuma inatujuza kwamba TFF forms winning committee for Taifa Stars. Aha, hiyo ni TFF winning Committees for Taifa Stars. Na ndugu mpenzi wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti yaliokuta siku hii ya leo, siku ya Jumatano kabisa, tarehe 14 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2020 au 2020. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama umeseti simu yako Kiswahili itakuwa kimeandika fuatilia. Basi unaweza kubonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za magazeti asubuhi na mapema kabisa, mubashara tunaanza na magazeti na unakuja unafuatiwa na taarifa zingine. Gazeti likuja kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni Jumatano njema na iliyo tulivu, bila kusahau leo Jumatano ni Namungo vs Kagera Sugar. Hiyo game itapigwa saa 10 jioni katika uwanja wa Majaliwa. Aha, ni mambo ya VPL ko. Basi nawatakia Jumatano njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.